Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story pamoja na H Baba na Karima Story bwana akaweza kuchukua video ambayo H Baba ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo inamuonesha akizungumza kwamba Diamond bwana, kuna siri ambayo H Baba ameweza kuipata kuhusu Diamond kwamba kuna baadhi ya show amezifuta.
Okay. Mm. Mm. Hazitakuwepo.
Anauliza kwa nini? Kwa nini mwanze kufuta show wakati ulikuwa unapiga kelele kwamba kila sehemu utakuwepo?
Ulikuwa unapiga kelele sini kwamba sini nini ya New York City, I'm the worst, si nini, vizungu vikawa ni vingi sana. Kwa nini hauonekani tena? Inasemekana zimefutwa zile zingine, sababu ni nini? Alafu akaanza kucheka sana H Baba.
Sasa H Baba bwana ameweza kuposti hii video, hebu tuitazame hapo kwa ufupi chap chap.
H baba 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 H baba H baba H baba. E bana, vipi? Naulizia safari yenu ya kwenda Marekani vipi? Inaendeleaje? Acha nicheke. Yeah. Vipi huko? Eh? Nasikia kuna baadhi ya show kama haupo ndugu yangu. Kwani vipi? Si ushatangazia watu kwamba show zote upo za Marekani. Nenda sasa mzee baba. Amerika. Kuna msanii ametoa matangazo mengi sana kwenda Marekani. Huku timu yake ikimponda Harmonize. Sasa nataka niwaambie kitu. Shughuli ipo huu mwaka. Nafasi za kwenda huko sijui.
So kama ambavyo tumetoka kuitazama, Karima Story akaja akasema jamani, mwiteni H Baba, kwamba mwiteni Baba Levo aje ajibu hapa.
Baba Levo
H Baba na nini lakini mbona unawaweka watu, unawapa muhaho watu.
unawapa mhaho watu wanahaha kwamba mwiteni Baba Levo aje ajibu, maana kwa sababu yeye Baba Levo ndo anajifanya msemaji wa hatua ya Mondi kwamba Rambo anaenda kuokoa nchi kwa sababu inaonekana imeenda kudhalilishwa na Konde Boy. Rambo sasa ambaye ni msemaji wa Rambo ni Baba Levo. Baba Levo njoo. H Baba kashasema Baba Levo ndio tunakutaka. Uje useme.
Baba Levo akaja na kusema kwamba nasikia H Baba ameacha haja kwamba hajafresh choo.
Haja flash.
Jana bwana waliweza kupata vinyesi bwana mle kwenye nyumba aliyotoka Harmonize.
Hapo ni swali la kujiuliza hapo. Hapo nakuvua, yani hapo unajua unavuliwa utu.
Kwa mtu alikuwa anaenda mle anafanya yake alafu anasema pote la pote.
Anatembea. Awali aise.
Alafu kuna maji pale ya kuflash tu chapo.
Labda ni siku ya mwisho ile wanahama. Mwanangu, Mungu watajua wenyewe huko. Aise hapo na hapo unajishusha thamani yako na kuja kuonekana mtu wa ovyo, kwa sababu kama ni kweli alioishi, kama hakuna mtu ambaye ashai kuingia mo tena. Ndio maana mimi niliuliza kwamba hivi geti lilikuwa wazi, labda kuna watu walikuwa wanaingia, kwa sababu ni vitasa, labda kuna ingia hata mshikaji mwingine.
Unajiuliza maswali mengi kwamba ni Harmonize huyu huyu.
Labda kuna mshikaji alikuwa anaingia hata mle. Harmonize kweli mjeshi, mshikaji ambaye namuelewa, na wanawake wale washikaji ambao wanajielewa kabisa wanafanya tukio kama lile. Inakuwa ni jambo la kushangaza sana kikweli. Kwa hapo Baba Levo anasema kwamba H Baba aliacha bila kuflash choo akakimbia. Kwani H Baba alikuwa anaishi na yeye ameishi pale?
Si mwana.
Alikuwa si anasema kutoka mwezi wa tatu, maana yake mwezi wa tatu alikuwa of course inaonekana alikuwa anakuja pale na yeye.
Huyu sasa kwamba da Baba Levo fala sana kwa sababu kwamba ni kweli kama Harmonize alivyokimbia na kodi ya mzee. Umeingia sawa kwamba hujajibu swali Baba Levo, jibu swali kwanza. Kwa sababu kwamba Baba Levo acha kubadilisha mada. Unajua kwamba Baba Levo hujajibu swali. Kwa sababu kwamba bila konda muweze lolote nyie Wasafi. Kwa sababu kwamba aende akafresh, kwamba Baba Levo eti baba aende akafresh jamani, kwa sababu hiyo kazi ya kufaa wewe. Sio maana gani? Huyu hapa mwingine anasema kwamba Baba Levo umkumbushe bosi wake kulipa deni la watu
Anodaiwa.
anodaiwa.
Sasa hivi najikuta kesi ndio swala hilo sasa hivi.
Asivi kwa asivi hiyo skendo asivi hiyo.
Harmonize asivi akipost kitu chochote lazima comment hizo zinaonekana.
Lipa deni.
Lipa deni la watu wewe, lipa hela ya watu wewe, lipa hela ya watu. Kwa hiyo itabidi sometimes vitu vingine hata yeye Harmonize itabidi alielezee hilo swala kwa ukina kwamba ise jamani, iko hivi na hivi na hivi, na huyo mzee nitakuja tuongee naye au aongee na mzee, kwa sababu unajua sometimes pia mzee unaweza kuwa hajafanya kitu sahihi, sio kitu kizuri.
Kuja kuongea moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii, kwenye interview.
Amna, ni baada ya kuona Harmonize chenga nyingi.
Chenga nyingi sana. Lakini alikuwa amemstiri. Sasa mimi namheshimu sana kama mwanangu huyu. Lakini sasa
Ndio maana sasa anasema kwamba alikuwa anamuita na goma kuja.
mzee takuja mzee, niko studio hapa na wasanii kutoka China. Sasa wakiondoka mimi nitapata nafasi lini kurekodi mzee? Takuja tu mzee wangu, tuko wote kabisa. Haya mdo, haya mwanangu. Alafu chenga zikazidi kuwa nyingi.
Kwa sasa kwamba fala sana we Baba Levo anasema kitu ni cheusi mfano hakuna. Kwamba kile kitu kilichokutwa mle chooni ni cheusi mfano.
Mfano haupo. Sasa imekauka yale yana muda yale yameshakauka.
Kwa sasa kwamba he jamani, jibu swali kwanza kaka, mtu kufikiria na ule upande wa nyuma ndo hutoa majibu kama haya. Umeingia sasa kwamba H Baba kanenepa, amekuwa mcharo kweli kweli. Najua tu Baba Levo atamzalia soon H Baba. Vita mimi nataka isiishe.
H Baba na Baba Levo. Baba na mababa, baba wa mababa wote.
Sasa kwamba fyu Baba Levo hujui hata kuandika. Kwa sasa kwamba yani nyie. Kwa sasa kwamba ni kweli kabisa yupo kama nyumbu. H Baba kaonesha choo ya watu mbuzi wewe. Kwamba H Baba kaoshe choo ya watu mbuzi wewe. Umeingia sawa kwamba Baba Levo eti na kilainishi kilikuwa ni cha kwake au? Umeingia sawa kwamba hapana kukwepa mada brother. Show iko wapi?
Unataka show?
Swala ni show iko wapi?
Baba Levo nitakuwa ujibu show ipo au labda nataka inabidi kwanza Baba Levo sometimes waga anajibu vitu ambavyo anakuwa na uhakika navyo. Huenda ila hapa swala yeye mwenyewe halijui kama kweli liko hivyo. Kwa akishaambiwa na Mondi bana Bigi, akimuuliza Bigi kuna nini kinachoendelea? Mbona anaona mtandao wanakusema kwamba hiki na hiki na hiki, akaelezewa, hata lazima atakuja tu alimwaga na yeye. Ni mtu ambaye huwa friji lake aligandishi.
Sasa kwamba H Baba karudi. Kwamba H Baba karudi. Ungeonesha show haijalipa watu 33 tuna dola ni 15 15 kiingilio.
Kwa hivyo kwa anataka kuamini na H Baba alikuwa kule. H Baba yuko Mtwara sasa hivi. H Baba ametoka Arusha, sasa hivi yuko Mtwara. Yuko Mtwara si yuko kule kusini huko nyanda za kusini huko.
Kwa sasa kwamba mbona wamemuacha porini Baba Levo, mbona wamemuacha porini huko ana muhaho haeleweki. Anasema akachafua mazingira kwenye nyumba analalamika huko.
Mwenye nyumba analalamika.
Kwamba kachafua mazingira ya mwenye nyumba analalamika huko.
Okay. Yuko anaambiwa H Baba yuko mapolini, hiyo video yake anayochukua anaongelea sehemu za mapoli mapoli.
Sasa kwamba anatesekea wapi huyo jamani, mbona Harmonize kamuacha? Na H Baba angeenda Marekani.
Ingekuwa ni kelele. Kila siku alikuwa anaingia live. Kila siku. Kila siku anaingia live. Ndiyo tuweze kujua kwamba yuko nchini Marekani na angerudi angeongea mambo mengi sana.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.